Okay, one two. Hii ni 911 na SanukaNahii leo maisha ya sasa tunasanuka na nani? Na Chui Dume ama Chui Ngosi, waja ambao mumanyize bana. Hii inaletwa kwenu mashabiki wa Chui Dume na mashabiki pia wa maisha ya sasa na mashabiki pia wa Sanuka. Leo Chui Dume anatusanua maisha yake binafsi, changamoto ambazo anazopitia na kwa nini ameacha muziki mpaka akahamia kwenye nini? Kwenye movie. Je, movie inalipa ama nini? Kwa sababu hatujajua sababu ambayo imemfanya hivyo. Kwa hiyo bana, kuwa karibu nasi, fungua data yako ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana nasi. Chui, inakuwaje?
Poa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida mwanangu. Oh, utatusamehe kwanza leo tumekushtukiza mzee.
Hiyo kawaida.
Ya, tumekushtukiza kwa sababu hiki ni kipindi rasmi ambacho kinaitwa Sanuka. Kwa hiyo Sanuka tunakuwa tunashtukiza tu wasanii bana, ile ku hatua tusanue anapitia nini nini, si unaelewa zile. Basi leo tumekuja kuuliza bana, kwanza kabla tujaanza, muziki vipi shekhe?
Mziki naweza nikasema sio mbaya. Unaona?
Namaanisha muziki yani vipi, yani unaendeleza ama maana muda mrefu sana hajasikia pale ukidunda pale. Niliona challenge yako moja pale TikTok alafu tena.
Okay. Ya, ile challenge na kwanza nikujibu Acha kwanza nikujibu kwenye mziki.
Weka tu mic karibu. Ndio.
Mziki kwanza ni unalipa.
Ndio.
Kweli mziki unalipa ukiwa na management ambayo inawekeza pesa.
Ndio.
Umeona vizuri? Ukiwa na management ambayo inawekeza pesa kwenye kazi yako ya mziki unalipa.
Alright.
Lakini kama ni wakina sisi ambao tunajitegemea sisi kama sisi, utoe hela yako uende kwa producer kupigie mziki, hiyo kidogo inakuwa tatizo.
Producer. Inakuwa challenge.
Lakini mziki unalipa na tunaona wasanii tu wakubwa wanaendesha magari makubwa nini, ukiangalia ukiuliza unaambiwa ni mziki.
Mziki ndio.
Umeona? Lakini sasa kwa upande wangu mimi, kwa sababu sikuwa na management ambayo iko serious, ikabidi mi mziki niachane nao kwa muda.
Oh, kwa muda tu, lakini ustopishe uangalie mambo mengine.
Kwa muda, kwa muda, Niangalie upepo mwingine kwamba nitaenda nao vipi.
Mwingine.
Lakini sasa hivi bado sijapoteza. Sasa hii nimeamua kwamba nijikite kwenye upande wa movie, kucheza movie.
Ndio.
Umeona? Naona kabisa movie, kwenye movie naona kama kuna mwanga.
Kuna mwanga fulani ambao unaweza kupata.
Lakini sio moja kwa moja. Maana nikisema hivi wengi wanaweza wakimbia kwenye movie.
Washauri.
Si washauri.
Washauri waje kwanza. Wangoje ununue gari ndio watakuja.
Washauri, Wangoje kwanza waone kwamba manufaa yangu leo yapata ndio niwashauri kwamba huku ndugu zangu ndio kuna hela.
Ununue renji. Ndio. Hauna uhakika sasa hivi.
Unaona, sina uhakika, lakini movie naona kabisa kuna mwanga ambao nikiwa serious ama tukiwa serious na kundi langu tutaweza tukafika mbali.
Ndio. Nani alikushauri kuingia kwenye movie?
Mimi naweza nikasema ambaye leo nishauri niingie kwenye movie ni akili yangu mwenyewe.
Ni akili yako mwenyewe.
Kwa sababu wenyewe wanakuambiaje, ukishindwa baharini lazima ujaribu pia na mtoni.
Ndio.
Kwamba ukishindwa baharini mtoni pia kuna lazima ujaribu. Lakini pia nimeona kabisa movie ni kitu ambacho watu wengi wanaangalia majumbani kwao. Lakini leo mimi nikiimba mziki wa hip hop, huenda mamangu asisikilize, maskani wakausikiliza.
Ndio. Yeah, hip hop, yeah, hip hop naijua vizuri.
Alafu ukija ukiangalia sasa kwenye mziki wetu sisi wa hip hop, ambao pia mimi ukiangalia ni upande gani nimejichagulia mziki wa hip hop, basi unaona kabisa hapo
Juzi niliingia kwenye account yako, kuna nyimbo zako nilizimisi. Zile sijui kwa Inose, sijui kwa nikaingia pale YouTube nikazikosa, nikasema hii kwani Chui kagamba ho nazivutira kujana mirugu hapa pale. Ila nikazikosa pale.
Okay, zile nyimbo imekuwa kwamba nilikuwa nikipata malalamishi kwa watu wengi sana.
Ndio.
Umeona? Kwamba hizo nyimbo hazifai hata kwenye maudhui ya kibinadamu.
Ndio, yeah.
Umeelewa vizuri? Basi nikabidi niwasikilize hao watu walioniletea hayo malalamishi.
Ndio.
Yani kama watu wazima wangu walionishauri.
Watu wazima.
Umeona? Ikabidi nizifute hizo nyimbo kwa sababu zilikuwa kweli zimekaa kwenye YouTube zinachukua yani viewers wengi sana.
Wengi sana. Ya, watu wenyewe wanasupport ujinga.
Lakini nikaona pia bana, haya ni maisha.
Ndio.
Alafu sasa baada ya maisha kuna utu uzima, alafu kuna familia.
Ndio, ya, kweli, kuna familia.
Sasa, Una watoto wakija wakisikia zile nyimbo inakuwa sio maudhui mazuri.
Kesho na kesho kutwa na watoto.
Kwa hiyo nikabidi nizifute. Kwa hiyo poleni sana shabiki zangu na nisameheni sana kwa kufuta hizo vitu ambavyo mlikuwa mnapenda kiupande wenu, lakini kiupande wangu ilikuwa vitu vizuri, ilikuwa vitu vizuri, lakini kwa jamii sio vitu vizuri, Sio picha nzuri.
Itakuwa inaharibu. Kwa jamii sio picha nzuri. Kweli.
Yeah.
Sawa, tutoke hapo tuende kwe sijui mlango yani movie yenu ile sijui Mnanga Mwembulo.
Mnanga Mwembulo.
Ya Mnanga Mwembulo. Mnanga Mwembulo ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini ghafla mkaikatisha tu, sijui kulikuwaje kwaje tena.
Of course Mnanga Mwembulo ilikuwa movie nzuri sana na ni movie ambayo Idea alileta Dr. Flavor.
Ndio.
Ya, alikuwa alinipigia simu hiyo siku hiyo, ilikuwa siku gani sikumbuki, lakini alinipigia simu akaniambia, ndugu yangu, mimi nina idea. Umeona, nikamsikiliza, akanitumia zile idea, nikaangalia, nikamuuliza hii idea unataka akae nani na nani? Ndo akachagua cast, ndo akachagua cast wake, ndo tukabidi tuanze ile movie, lakini haikuwa rahisi.
Akachagua
Unaona, kila kitu, hata wewe sasa hii unanihoji hapa, sio jambo rahisi mpaka kufika hapa.
Hakuna Sio jambo rahisi sana. Ya.
Umetoa nauli yako, umetoka huko mpaka ukafika hapa, sio rahisi, kila kitu ni kigumu.
Ya, kila kitu ni kigumu. Ndio.
Na pia tulifanya vizuri kwa upendo mara ya kwanza, lakini baadaye kukawa na maneno fulani, si unajua kwamba penye riski hapakosi fitina, inakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yakaendelea na maisha mengine yakaenda.
Hapakosi lazima. Akaende.
Umeona vizuri, watu wakatuelewa, watu wakataka mwendelezo wa ile movie nini, na mashabiki wengi sana, kwa sababu ni movie
Mwendelezo ya. Niliona ina mashabiki wengi sana. Ilikuwa inapiga 1K maybe kwa siku tatu, siku mbili.
Ndio. Ndio.
Ya.
Yani ilikuwa na mashabiki wengi sana, na hapa ninavyosema hivi tayari tushatoa movie nyingine inaitwa Babu Jao.
Babu Jao.
Kwa hiyo ukienda kwenye akaunti yangu ya Mbulo Film utaikuta Babu Jao iko pale yani.
Niliona. Hivi Babu Jao ni episode inakuwa inaendelea ama ni movie moja tu part 1 na part 2 ama ni kama series kama Mlang'a Mbulo inakuwa inatolewa series kwa, hebu tusanue vizuri, bado hatujaelewa.
Babu Jao, mashabiki zangu wengi wanataka ile Babu Jao iendelee,
Na wewe ulitoa kwa nia gani?
na mimi nilitoa kwa sababu ya single movie tu, lakini kwa upande mwingine inaona kama ina kitu fulani ambacho tukileta namba 2 ama part 2 itatembea sana, kwa sababu sasa hii mapokezi yake yamekuwa mazuri sana.
Oh. Ndio. Itatembea sana. Mapokezi yake yamekuwa mazuri.
Sio kwenye mtandao, sio kwenye watu wa kawaida, kwa sababu unaweza ukapigiwa simu wapi wapi, mtu akakutumia message, sio masuala ya kuingiza, kwa sababu sisi tuna nani twaje mipangilio yetu ya kikosi chetu sisi, sio kwamba kila mtu anaweza.
Ndio. Oh, bana mimi ameniingiza, mimi mipangilio yetu. Ndio. Mna kikosi nyinyi?
Tuna chama chetu sisi ambacho kinaitwa hiyo Mbulo Film.
Chama chetu kinaitwaje? Ama Bila Flow, oh, Mbulo.
Mbulo Film. Ya Mbulo Film.
Oh.
Ya, kama tuna mpango wa kuchange hilo jina kwa sababu mwanzo
Ilitoka wapi hilo jina?
tulienda na Wazigua, lakini sasa hivi tunataka tuende na miguu yote miwili, kwa Wazigua, kwa Waswahili, ili mradi watu elewe kitu ambacho tunazungumza.
Ndio. Kama hivyo,
Yani kwa maana hiyo Mbulo Film ili tuletea mashabiki wengi, na ndio maana tuna hata ukiangalia ile Babu Jao kuna maneno fulani mimi mle ndani nimezungumza ya Kizigua, tumezungumza mimi na Dr.
Oh.
Flavor ambao ni Musa, mimi na Musa kwa jiwe moja.
Oh. Nataka kuoa ndege wawili kwa ya oh.
Kwa maana hiyo tukipiga Kiswahili na ndugu zetu pia tuwaekee lugha yao ile, kwamba tusipotee kabisa, wakasema hawa jamaa wametutenga moja kwa moja.
Tuweke kwa sababu msio mnajitenga. Ah.
Na ndio maana kila siku nasema siku zote usije ukadharau lugha yako, usije ukadharau.
Ndio.
Kuna watu wanaimba ki Nigeria, lakini sisi miziki yao huku tunasikia.
Nasikiza, ndio.
Umeona, kuna watu wanaimba Kifaransa lakini miziki yao tunasikia.
Tunasikiza, ndio.
Kizungu ndo kadhalika, umeona. Kwa hiyo wale wote ni watu ambao wamewekeza kwenye jambo lao ama kwenye lugha yao wanaofanya.
Jambo lao. Unajua kila kitu ukikuwa serious nacho kusema mimi naweka hapa, mimi nipo hapo, ukapiga msumari namba 4 pale, kinaenda.
Inaenda.
Nasema sisi tunadharau kitu ambacho tunakifanya.
Ehe. Yeah.
Hivi uko kwenye movie kama kazi ama kama burudani tu? Mimi acha Chui naye nionekane na nafanya hivyo. Hebu tusanue hapo.
Mimi kwanza kuanzia kwenye mziki mpaka kwenye movie ni mtu ambaye nilikuwa serious sana.
Ndio.
Umeona? Lakini kadri nazungumzia sasa mziki, tuanze na mziki. Kwenye mziki ni mtu ambaye alikuwa serious sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda na mabosi zangu wakawa wanakona kona, ndo nikaanza kuamini kabisa ninachokifanya maybe kuna baadhi ya watu hawakipendi.
Anakona kona hivi.
Umeona vizuri, nikabidi nijitoe kwenye ile hali ya mabosi zangu, yani nijisimamie mwenyewe.
Ile hali.
Umeelewa vizuri?
Kweli kweli mabosi walikuwa wanakulipa utukane watu?
Na mabosi hawajanilipa kwamba nitukane. Hakuna bosi anaweza akafuata kwa wewe chukua hela mtukane fulani.
Nimesikia ati bosi alikuwa anakufuata kwambiaje? Wafanya tumegombana bana. Hem nenda studio shika hii. Nenda studio
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Maybe ni mapenzi yangu tu. Unajua nini? Mtu ukiwa na mtu fulani, kimfano wewe na mimi tuna ugomvi. Akaja mtu mwingine, mfano kama Dr. Flavor. Nikamwambia Dr. Flavor, mimi na jamaa tumekosana, si ndio hivyo? Umesikia?
Ndio.
Mimi na maisha ya sasa tumegombana.
Maisha sasa.
Umeona vizuri?
Ndio.
Sasa tumegombana vipi? Jamaa yani inatakiwa kwamba uwe na akili kwamba na wewe kwamba uulize kwamba matatizo gani yaliyotokea hapa kati.
Uulize. Yani alitokea ndio.
Umeona? Lakini sasa katika mabosi zangu hakuna mtu yote aliyojaribu kuniconvince kwamba Chukua hii hela nenda studio kamtukane fulani, hakuna. Ila tu mimi mwenyewe nikiwa na vibe leo naweza nikaingia studio tu kasema kwamba nachana. Sasa katika ile mistari ninayoimba pale kuna watu maybe yani inawahusisha, yani wanahusika na ile mistari.
Si hip hop ndio hivyo?
Hip hop ni mitungo huru na kila mtu hip hop ni mitungo huru na kila mmoja kuna design ambazo anaweza akaongea akaimba. Umeelewa vizuri? Hasa kwa ile watu wanaizunguka kwamba kwa vile fulani nimekosana naye basi huyu jamaa si ni mfanyakazi wake basi kamtuma huyu jamaa nitukane, lakini sio
hivyo.
Wanaichukulia tofauti hiyo maana. Yeah. Ukiangalia tena kwenye huo ni mziki sasa. Tukija kwenye movie, mimi nafanya movie serious. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni kwangu.
Ndio.
Alafu sitoshe ni kitu ambacho mimi mwenyewe ni changu. Umeelewa vizuri? Kampuni hii ni yangu.
Ni yako mwenyewe, hautaki kuendeshwa tena kama
sitaki kuendeshwa na mtu yoyote ile.
Maybe mtu akuwekezee tu aje bana, oa mimi nakuongezea kiasi fulani bana, fanya hivi, nenda mbele.
Nakuongezea kiasi fulani, nenda mbele. Hapo mbona vizuri tu. Watu tunakaa tunaongea.
Hivi mtahitaji support?
Support
sio support kwamba ya watu, kwamba mtu kama management ama kwanza movie hazina management, movie zina tuseme uwekezaji. Mtahitaji wawekezaji ama mnajiweza wenyewe?
Uwekezaji tunaohitaji hata sasa hivi tunahitaji uwekezaji kwa sababu gani? Hizi movie unajua hauwezi act tu ovyo ovyo.
Ina gharama sana movie.
Alafu acha nikwambie kitu. Kitu kimoja watu ambacho wasichokijua, kitu kimoja ambacho watu hawakijui kwamba movie hata kama una kamera yako, umeelewa vizuri, hauwezi fanya movie kama huna watu.
Ndio.
Umeelewa vizuri. Unaweza ukaona mikamera nini kila kitu, lakini movie ni watu.
Ni watu.
Umeelewa vizuri. Movie ni watu, bila watu hiyo hamna Hamna movie hapo.
movie.
Unaweza ukawa na vyombo vako. Sasa wewe sasa hii una maisha ya sasa, umeona una vitu vako.
Ndio.
Hauna watu. Unafikiri utamhoji nani?
Kama sasa ningerekodi na nani nisingekuwa
na nani wako director wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kukaa na watu wako na kudiscuss kwamba tuachane na.